Mtazamaji wa Uhondo TV, leo nipo na Dr. Kamala, mbunge wa Nkenge kule wanakuita Kagera. Tunakuja kuzungumza naye mambo mengi sana, hususan ambayo yamefanyika katika jimbo lake.
Changamoto kubwa ni kwamba mfumo tulikuwa tunautumia katika ununuzi wa kahawa ilikuwa wanunuzi binafsi. Chama cha ushirika kilikuwa kinaendelea kununua na wanunuzi binafsi walikuwa wananunua kahawa kutoka kwa wakulima. Lakini tokea msimu uliopita serikali ikaona tutumie sasa mfumo wa vyama vya ushirika ndo viwe mstari wa mbele katika kununua kahawa ya wakulima. Lakini pia na hawa wanunuzi wengine sio kwamba wamezuiliwa moja kwa moja. Ikitokea mtu, kwa mfano, kuna watu wengine unakuta na shamba lake la kahawa, kuna kama bwana mmoja anaitwa Azam, ana kahawa yake anazalisha. Sasa huyo uwezi ukamzuia kwamba kama ana wateja na wauzia kahawa huko nje, ameruhusiwa kuendelea kuuza. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba kuna mabadiliko kidogo ya mfumo uliokuwa unatumika. Na changamoto nyingine ni kwamba ambayo imekuwepo muda mrefu na mimi naona itaendelea kuwepo, ni kwamba kuna tumepakana na Uganda. Tumepakana na Uganda. Sasa Uganda kule wao walishaondoa kodi zote katika zao la kahawa. Sisi Tanzania tumejitahidi kuondoa, tumepunguza, lakini hatujaondoa zote. Sasa Mganda akija anasubiri chama cha ushirika kinatoa shilingi ngapi? Chama cha ushirika kikisema kitanunua kila kilo ya kahawa kwa shilingi 1000 kahawa maganda, yeye anaongeza shilingi 50. Au kwa hiyo anaonekana anatoa bei nzuri. Lakini anaonekana anatoa bei nzuri kwa sababu yeye Uganda walishaondoa kodi zote kwenye zao la kahawa. Ni jambo ambalo Tanzania tumeanza kulifanyia kazi, lakini hatujalifanyia kazi vizuri. Lazima tufike sehemu tuondoe kodi zote. Tukiondoa kodi zote kwenye zao la kahawa, tunaweza tukabaki na kodi moja tu on export, kama ambavyo Waganda wanavyofanya. Wanakuruhusu wewe ununue kahawa unapotaka, lakini ukiexport lazima utatozwa kodi. Kwa hiyo kuna changamoto hiyo kwamba tuna mfumo mpya. Lakini jambo muhimu ni kwamba zamani soko la kahawa tulikuwa tunategemea mnada wa Moshi tu, lakini kuanzia msimu huu serikali imeruhusu mnada wa kahawa uwepo pale Kagera pia, jambo ambalo ni jema, litaondoa ukiritimba uliokuwepo wa muda mrefu wa kusubiri kwamba kahawa imepelekwa kwenye mnada Moshi na sasa tutaweza kuuza kahawa yetu pale pale Kagera. Kwa hiyo nadhani utaratibu huu utaweza kusaidia. Lakini siri ya yote haya ambayo tumekuwa tukishauri serikali ijielekeze huko ni kwamba lazima tuhakikishe tunaondoa kodi zisizokuwa za lazima, na tukiweza kuziondoa tutamwezesha mkulima kuona faida ya kuuza kahawa yake kwenye chama cha ushirika. Tusipofanya hivyo, siku zote mkulima atatafuta sehemu yenye bei nzuri ndio auze kahawa yake. Na miaka yote serikali haijawahi kuruhusu magendo. Nilikuwa nawaambia wenzangu, sasa kama serikali haijawahi kuruhusu magendo, leo hii ikisema imezuia magendo kwa sababu haijawahi kuruhusu. Sasa kama haijawahi kuruhusu, ikisema imezuia ni kwamba sio jambo jipya. Jambo muhimu hapa ni kwamba lazima tuondoe ukiritimba unaweza kusababisha watu wafikirie kuuza kahawa yao nje, na msimu wa kahawa unapofunguliwa ufunguliwe kwa mwaka mzima. Kwa mfano hivi sasa changamoto iliyopo, msimu wa kahawa umefungwa, lakini kuna baadhi ya wakulima bado wana kahawa kwenye nyumba zao. Sasa mtu akiwa na kahawa kwenye nyumba yake, wewe unasema msimu wa kahawa umefunga, ana mtoto anataka kwenda shule, lazima huyu mtu atafanya anavyojua ili mtoto wake aweze kwenda shule. Kweli kilifungwa wakati ule. Mimi niseme tu, mimi nilikuwa mbunge mwaka 2000 ndio niligombea ubunge, na mojawapo changamoto kubwa niliyoikuta wakati ule ilikuwa ni kwamba watu waliondolewa pale Kagera Sugar kwa viboko baada ya kiwanda kufungwa, watu waliondolewa bila kulipwa haki zao, watu walipoteza ajira. Kwa hiyo tulikuwa na changamoto hiyo. Kwa hiyo ahadi yangu ya wakati ule iliyoendana na ahadi, mimi mbunge natoka na CCM, iliyoendana na ilani ya CCM ilivyokuwa ikisema kwamba tutatekeleza sera ya ubinafsishaji, tutatafuta mwekezaji. Kwa hiyo issue ilikuwa ni kwamba je, tunapata mwekezaji wa namna gani? Kwa hiyo wakati ule jambo nililosimamia sana hapa bungeni ilikuwa kuhakikisha serikali inatafuta mwekezaji, tumpate mwekezaji kwa haraka, lakini tumpate mwekezaji ambaye ni makini, ambaye kweli yuko tayari kuwekeza. Hatimaye Kagera Sugar ilipata mwekezaji, Kiwanda kikaanza kuzalisha na walifanya kazi kubwa tunaita corporate responsibility inaitwa. Walifanya kazi nzuri wakati ule, wakati wanaanza walisaidia kwenye mashule, kwenye sekondari, walisaidia pia hata kusimamia walianzisha utaratibu wa kusimamia mitihani ile ya kujenga ushindani ili vijana waongeze kiwango cha kufaulu, na hiyo iliinua sana kiwango cha kufaulu. Lakini jambo muhimu hapa ni kwamba mwekezaji alipatikana na kiwanda kinaendelea kuzalisha na watu walipata ajira, sio wa Misenyi tu, hata kutoka nje ya Misenyi. Na ukienda kule utakuta maeneo mengi mashamba yanapendeza hata kwa kuiangalia. Lakini juzi juzi nilikuwa pale, nilikuta vijana wengi walioajiriwa pale ni vijana wa Kitanzania ambao wamesoma chuo kikuu cha Sokoine, wamesoma chuo kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hiyo mimi najivunia kiwanda kile, si tu kinatoa tu ajira kwa watu wangu tu, kinatoa ajira kwa Watanzania na sukari wanazalisha, na uzalishaji umekuwa ukiongezeka mwaka hadi mwaka, jambo ambalo ni jambo jema, na sisi Misenyi tunajivunia kwamba tunashiriki katika kujenga Tanzania ya viwanda. Ni kweli wakati fulani serikali ililipa kwa mkupuo malipo ya pension, na chimbuko la wastaafu kuomba kulipa kwa mkupuo ni kwamba ile pension ilikuwa ni kidogo, mtu akaona bora alipwe kwa mkupuo alafu aachane na serikali. Na serikali wakati ule ikadiria kwamba watu wataishi sio zaidi ya miaka 12, ikalipa kwa mkupuo. Sasa mimi baada ya kuwa mbunge, huwa na utaratibu kabla ya kuja bungeni unakutana na wananchi. Sasa hoja kubwa iliyojitokeza, wengi walikuwa wananiambia sisi tulilipwa kwa mkupuo, walisema tutaishi miaka 12 na nusu, lakini bado tupo, tunaomba turejeshe kwenye daftari la pension. Na kweli nikaona hoja ya msingi, kwa sababu mara nyingi pension lazima umlipe mtu pension mpaka afe. Na nikaiambia serikali, nikuja bungeni hapa, nikawaambia jamani, hapa hao watu mlipo kwa mkupuo lakini bado wapo. Kwa hiyo tulivutana sana hapa. Nakumbuka wakati ule mzee Msekwa alikuwepo, Chenga alikuwa IG, wakajaribu kuangalia vifungu mbalimbali na waziri wa fedha wakati huo Mheshimiwa Mramba. Hatimaye serikali, Mheshimiwa Msekwa akanipa fursa ya kutoa maelezo binafsi bungeni, nikatoa maelezo binafsi na serikali ikaniomba ikasema, tumekuelewa, tunaomba sasa utuachie hii ili tubadilishe sheria, na hatimaye sheria ikabadilishwa. Kwa hiyo Watanzania wengi waliokuwa wamelipwa kwa mkupuo wakarudishwa kwenye daftari la pension, na mpaka leo wengi bado wanaendelea, wapo wanaishi, wanaendelea kupata pension. Kwa hiyo jambo hilo mimi ninashukuru, na nilifanya kitu nilichotumwa na wapiga kura wangu, kwa sababu ukienda kule Misenyi wasomi ni wengi na wastaafu ni wengi pia. Kwa hiyo ilikuwa jambo kubwa. Sasa saizi kilichopo, wengi wanaomba sasa pension hiyo iongezwe. Sasa hayo ndio maendeleo katika uongozi. Usifikiri ukifanya jambo moja ukalimaliza umemaliza matatizo yote. Unapomaliza hilo, watu mara nyingi wanadai kitu ambacho hawana. Wakishapata hicho, sio kwamba wanaacha kudai, wataanza kudai kingine. Lakini isingekuwa hivyo, kusingekuwa na maana ya kuendelea kuwa na viongozi. Kwa hiyo changamoto zinavyokuja lazima tuendelee kuzishughulikia na tuzipatie ufumbuzi. Tumefanya mengi na tunaendelea kufanya mengi. Moja niliseme, siwezi kuyasema yote, lakini moja kwa mfano ambalo tumefanya miradi mingi ya maji nilikuta ilikuwa kimsingi imesinzia, naweza nikasema. Kwa mfano ukienda kule Kakunyu kuna mradi mkubwa wa maji ambao tumetumia bilioni 800, lakini usingeweza kupata hata lita moja ya maji. Ukienda kule Kilimilile kuna kata moja inaitwa Kilimilile. Tulikuwa tuna miradi ya maji ambayo nilitafuta wataki nikiwa mbunge, lakini nimerudi nikakuta mingine ilianza ikashindwa kuendelea, mingine ilikuwa haijaanza. Kwa hiyo nilichofanya cha kwanza ni kuhakikisha ile miradi yote ilikuwa imekwama naifuatilia kwa karibu ili ianze kufanya kazi. Kwa hiyo iko miradi mingi ya maji ambayo ilikuwa imesinzia sinzia, walau sasa unaweza kupata glasi moja ya maji, imeanza kufanya maji. Kwa mfano kata Kilimilile ambayo watu wengi walikuwa wanapenda kugombea ubunge kule, kwa wanaanza kusema Kilimilile nitawapa maji. Sasa hivi ukienda Kilimilile ukasema nitawaletea maji, watakushangaa kwa sababu maji yapo. Maji yapo, labda uende na falsafa useme utaleta maji mengi zaidi, lakini lazima ukubali kwamba maji yapo. Lakini kubwa kuliko yote ni kwamba tuna kata, kwa mfano kata ya Kanyigo na kata ya Kashenye, kata ya Ishozi na kata ya Ishunju. Huko sasa tunawapelekea mradi mkubwa wa maji ambao utakuwa mkubwa ya Ziwa Victoria. Tutaanza kutumia maji ya Ziwa Victoria.
Ambalo ni jambo kubwa hilo, ni jambo jipya na ni jambo kubwa. Lakini pia tuna mradi mkubwa wa maji ambao zabuni zimefunguliwa hivi karibuni kwa ajili ya Kyaka Bunazi, ambapo sasa tutatumia maji ya mto Kagera. Ni mradi mkubwa wa maji ambao wakati wote utazinduliwa. Sasa miradi hiyo ya kwenye eneo la maji ambalo ni muhimu sana, tukifanya hilo tukalifanikisha vizuri na tunaelekea kulifanikisha hilo, ni jambo kubwa. Lakini ukiacha huko na upande wa elimu, miradi mingi ya elimu ilikuwa inaenda ndivyo sivyo. Kwa mfano hivi karibuni nimetoa mifuko 2884 ya sementi kwa sababu kilichotokea ni kwamba vijana wamefaulu darasa la saba, wamefaulu, lakini walikuwa hawana vyumba vya kuweza kuanza darasa la kwanza. Na mkuu wa wilaya alinipigia simu akasema tuna changamoto hiyo, nikasema ndio, lazima tushirikiane kuimaliza hiyo. Ndio maana nikafanya uamuzi wa makusudi kabisa kutoa mifuko 2884 ya sementi kwa ajili ya kuwekeza nguvu zetu katika kumaliza hivyo vyumba vya madarasa na inaendelea vizuri. Kwa hiyo vijana hawa sasa wataweza kusoma na kupata. Lakini pia tunaongeza na kidato cha 5 na 6 pale Bunazi tuna kidato cha 5 na 6, na kule Binziro tunaweka kidato cha 5 na cha 6, na Bwabuki tunaweka kidato cha 5 na form 5 na form 6. Sasa haya ni mambo makubwa. Lakini pia kuboresha huduma za hospitali, tunayo hospitali teule yetu ya Mgana. Mambo mengine singependa kusema sasa, ni subiri waziri wa afya atasema mwenyewe, maana sio unasema kila kitu, tusubiri kitu wakati wake. Lakini tunahitaji kuwa na hospitali ya wilaya, lakini na hospitali teule ya wilaya iliyopo inafanya kazi vizuri. Lakini pia tuna barabara zetu ambazo tunaziboresha. Lakini shukuru Mheshimiwa Rais ametupa barabara za lami pale makao makuu ya wilaya kilomita 5, ametupa na barabara nyingine ya kuunganisha kituo cha afya, na Mheshimiwa Rais akishaelekeza tuna hakika wasaidizi wake watafanyia kazi na wameanza kufanyia kazi. Lakini siwezi kulisema sana, unajua wananchi huwa wanapenda waone barabara, wakiona barabara ndio unajua sasa hiki ni kitu hapo, lakini mambo yanaendelea vizuri. Lakini tulikuwa na jambo moja, migogoro ya ranchi ya Misenyi na vijiji vinavyozunguka ranchi hiyo. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais, ameteua tume maalum ya kuhakikisha miradi hiyo migogoro inaisha. Hiyo tume inafanya kazi, wana staili zao wanazotumia kufanya kazi, sitaki kuwafundisha kazi. Na ndio maana leo nimeshauri Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimesikia baadhi ya ranchi zimetangazwa kwa ajili ya hivyo vitaru vimetangazwa tena. Kuna watu walikuwa navyo, sasa vimetangazwa tena. Vikitangazwa tena maana yako walionavyo watanyang'anywa, ndio maana yake. Lakini nimeshauri leo kwamba wakati wanagawa tena wahakikishe yale maeneo ambayo ranchi ilikuwa inafikiri maeneo yake na sio ya kwake, kumbe ni vijiji, wagawe tena, lakini watakayempa wampunguzie eneo, wamwambie eneo hili tulikuwa tunafikiri ni la lunch, kumbe sio la nini, sio la lunch, ili tusije tukatengeneza migogoro mingine, kwa sababu kama tukigawa hizi lunch upya tukagawa tena maeneo yenye migogoro, hata uwekezaji hapa watakao kuja hawatafanya kazi yoyote, kwa sababu watajikuta wanashughulika na migogoro wakati wote. Lakini sasa Mheshimiwa Rais ameunda tume na uhakika tutaweza kupata ufumbuzi wa kudumu. Sasa hayo na mambo mengine na mambo ya vijana, kuna mambo tunaandaa, kuna vijana zaidi ya 700 tutaanza kuwapa mafunzo ya kuweza kujiajiri, lakini kuna vijana zaidi ya 100 hivi karibuni nitaenda kuzindua huo mradi wa kuwawezesha kupata shughuli za kujiajiri. Sasa mara nyingi mimi wasipendi kusema kitu ambacho hakijatokea, napenda watu waone nazindua miradi. Kabla bunge hili halijaisha, nitapanda ndege nitaenda kuzindua huo mradi kwa ajili ya vijana tu, na kuna wengine nimewapata wanakuja kusaidia kutrain akina mama. Wameniambia watatrain zaidi watu 800. Kwa hiyo yote tukiyaunganisha, unajua ubunge ni miaka 5. Kwa hiyo baada ya miaka 5 ukiniuliza kitu kipi nimefanya, nitakwambia nenda ukaone mwenyewe, sio nikueleze kipi nimefanya. Hotuba nzuri sana. Ni hotuba nzuri sana, lakini eneo moja kubwa ni la kujenga mazingira ya uwezeshaji na kuvutia wawekezaji. Eneo moja ni kwamba hotuba imeeleza kwamba 2018 tuliweza kuvutia uwekezaji wa ndani na nje wenye thamani ya dola bilioni 1 na 84 na point 84, sinkakosea hizi takwimu, bilioni 1.84.
Wawekezaji waliovutwa wa ndani na nje. Lakini kwenye kitabu hicho hicho kikaeleza pia kwamba kuna taarifa moja imetoka inayoonyesha Tanzania tumevutia wawekezaji kutoka nje wenye mitaji yenye thamani ya bilioni 1.18. Kwa hiyo ukichukua bilioni 1.84 ambayo ni jumla ya uwekezaji tuliowekeza, ukatoa bilioni moja, dola bilioni 1.18, unapata tofauti, unapata bilioni 0, dola bilioni 0.66. Maana yake hao ni wawekezaji wa ndani. Sasa swali la kujiuliza, namba hazina maana kama huwezi kuzitafsiri. Kama ni hivyo, je, hatuwezi tukaongeza namba hiyo kutoka wawekezaji wa ndani kutoka dola bilioni 0.66 kwenda dola bilioni 1 wawekezaji wa ndani? Hilo tunaweza tukafanya. Tunafanyaje? Tunaweza kufanya hivyo kwa kutekeleza blueprint. Blueprint imeandaliwa na serikali, inaonyesha vitu ambavyo vimekuwa vikikwamisha wawekezaji, vinafanya Tanzania isiwe sehemu nzuri ya kufanya biashara. Hiyo blueprint iko tayari. Ambacho nimeshauri Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba sasa wakati umefika serikali sasa ilete sheria zitakazotusaidia kutekeleza vile vitu vilivyo kwenye blueprint vinavyohitaji mabadiliko ya sheria. Tuwe na session maalum kwamba hapa kuna vitu vya kurekebisha kwa ajili ya kufanya blueprint. Maana kuwa na blueprint ni jambo moja, kutekeleza hiyo blueprint ni jambo lingine. Jambo ambalo tunatakiwa tufanye, tutunge sheria ya kufanya marekebisho yaliyobainishwa kwenye hiyo blueprint. Lakini la pili ni kuendelea na kuhamasisha uwekezaji wa ndani. Na ndiyo maana mimi nilipokuwa balozi pale Brussels, nilikuwa siku zote nikutana na wawekezaji mbalimbali nawaambia wekeza Tanzania, ukiwekeza Tanzania umewekeza Afrika Mashariki. Nilikuwa nasema hivi kwa sababu nilikuwa nasema kwa niaba ya Tanzania. Sasa hizi mimi ni mbunge wa jimbo la Nkenge, kwa hiyo natakiwa niseme kwa niaba ya jimbo langu. Kwa hiyo tumeandaa kongamano kubwa la uwekezaji na kongamano hilo litafanyika Misenyi tarehe 5 mwezi wa 7, na Mheshimiwa Waziri wa Uwekezaji atakuwa mgeni rasmi. Na falsafa ya kongamano letu sasa nasema ukiwekeza Misenyi umewekeza Afrika Mashariki, umewekeza kwenye mlango wa Afrika Mashariki. Kwa nini Misenyi inakuwa mlango wa Afrika Mashariki? Kwa sababu Misenyi ndo kuna Mtukula. Mtukula tunapakana na Uganda. Ukitoka pale Mtukula unaingia Uganda. Ukienda mbele kidogo ukafika Masaka, ukikata kushoto unaingia Rwanda na Burundi. Ukipandisha juu kidogo unaweza kwenda DRC. Ukienda Kampala ukikata kulia unaenda Kenya. Ukishaingia Uganda ukipandisha kidogo unaenda South Sudan. Hizo zote ni nchi wanachama wa Afrika Mashariki. Kwa hiyo kwa maneno mengine, Misenyi ni mlango wa Tanzania kwenda Afrika Mashariki. Kwa hiyo nimebadilisha tu falsafa yangu tu nilikuwa naitumia pale Brussels, na hamasisha watu waje wawekeze Tanzania, wakiwekeza wamewekeza Afrika Mashariki. Sasa nasema ukiwekeza Misenyi umewekeza Afrika Mashariki. Kwa hiyo tarehe 7 mwezi wa 5, tarehe 5 mwezi wa 7 tutakuwa na kongamano kubwa. Nimewaalika watu mbalimbali kutoka Uganda, kutoka Rwanda, kutoka Burundi, kutoka Kenya, na bahati nzuri wengi nawafahamu, ni marafiki zangu, wafanyabiashara nawafahamu, lakini sasa siwezi kuwaita watu kuja kunywa nao chai kwa kuwa ni marafiki zangu. Ambacho kinaweza kusaidia ni waite waje kwenye kongamano la kusaidia kujua fursa zilizopo wapi Misenyi. Wakiwekeza, maana yake tumetengeneza ajira kwa watu wetu, maana yake tumetengeneza ajira kwa Watanzania. Kwa hiyo mimi kama mbunge wa Misenyi, Misenyi kwanza, mengine baadaye. Kwa hiyo najua Tanzania mwisho wa siku itanufaika, lakini lazima tujitangaze kwa sababu haya mambo ya kuvutia wawekezaji ndani ya nchi, mbunge wa Dar es Salaam angependa kuvutia wawekezaji, mbunge wa Bukoba mjini anapenda kuvutia wawekezaji, na nisipofanya hivyo hata wa Dar es Salaam atawaambia watu wakiwekeza Dar es Salaam wawekeza Afrika Mashariki. Na sasa mimi siwezi kuanza kumlaumu kwa sababu nitakuwa sijasema. Ndio bwana nasema wekeza Misenyi, umewekeza Afrika Mashariki.
Mheshimiwa, nikuulize swali kidogo. Unakumbuka tarehe 26 mwezi wa 11 kuna tukio gani ambalo unalikumbuka?
Tarehe 26 mwezi wa 11 ya kila mwaka au ya mimi ndio siku yangu ya kuzaliwa tarehe 26 mwezi wa 11, maana nilizaliwa tarehe 26 mwezi wa 11 mwaka 1968.
Ya kila mwaka. Asante sana mheshimiwa, amejibu swali langu vizuri sana. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Usiache kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa mbalimbali. Nimemuuliza mbunge tarehe 26 kitu gani ambacho nakumbuka mwezi wa 11. Kajibu vizuri kabisa. It means huyu ni msomi bwana, licha ya kuwa balozi wa nje alishakuwa mwadhiri. Na akiingia bungeni anakutana na wanafunzi wake. Asante sana.